Mwendumila kuwili.
Nendumila kuwili.
Blaza, blaza, blaza.
Lelo nendumila kuwili.
Uje mimi unanichanganya.
Mwendumila kuwili.
Lelo.
Kwa sababu ya shemeji yenu.
Washemeji, tulia kwanza. Unajua unanichanganya.
Yaani umesikia? Hapo bwana mnaongea kilugha, tunatakiwa tuongee Kiswahili.
Kwa sababu unanichanganya hadi mimi.
Hamtakiwi kutumia hizo abusive language hapa maabara.
Huyu ndumila kweli. Nachosema ndumila kweli ni mtu wa kugeuka geuka. Kwa sababu mimi
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Huyu ndio shemeji yako au?
Ndio yeye.
Ah, jamaa alikuwa anaelekea kumwelekeza hapo.
Ndio yeye.
Mwache aingie kaka, mwache aingie, shemeji yake yupo hapa ndani. Karibu kaka. Karibu sana, karibu ukae.
Wewe vipi tena?
vipi si
Umekuja kufanya nini huku?
sasa wewe njoo kae.
Umekuja kufanya nini huku? Unataka kwanza mambo yako kwanza kuharibikiwa, si ndio?
Ah, kuharibikiwa vipi yani?
Anataka kwanza kuharibikiwa.
Mbona kwani unamfahamu?
Namfahamu ndio.
Wewe njoo kae.
Huyu namfahamu.
Yaani kuharibikiwa amefanya nini?
Huyu mimi namfahamu vizuri. Subiri nikae chini afu nitakuelezea. Maana yake naona mambo hapa hayatakuwa sawa.
Mambo?
Mambo hayatakuwa sawa.
Kwa ajili ya huyu kuwepo.
Kwa jinsi alivyokuwepo tu niliona hapa kwamba kuna mchanganyiko fulani hivi.
Acha hizo.
Mchanganyiko gani?
So acha hizo. Wewe umekuja kufanya nini hapa? Alioniita bwana shemeji huyu. Wewe hapa umekuja kufanya nini?
Mimi washemeji wako
Ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Brother, naomba mpatie mic. Naomba mpatie mic shemeji yako. Au unaweza ukaweka hapo kwenye shati yake. Brother, shida nini? Mbona umeamaki, umemkuta huyu unaanza kuamaki?
Yaani nilivyoamaki.
Mbona amekuona anaamaki?
watu wenyewe ambao nazungumzia ndo hawa hawa. Yaani ananikataa mimi kwa sababu amemuona shemeji yake mwenye uwezo. Mimi ananiona kama
Wewe kwa nini kaka unaanza kuamaki huyu? Huyu una
Yaani kwa maki kwangu mimi kwa upande wa huyu, yaani nilivyokuja hapa tu nimejua kwamba kuna kitu fulani hapa ambacho kipo sio kizuri. Kwa sababu yaani kuingia kwa sababu shemeji huyu yuko huku.
kitu gani?
Huyu nilivyoanza kumwangalia tu nikajua hapa pana tatizo.
Kwani huyu unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Unamfahamu vipi?
Huyu namfahamu kama ni mwanakijiji mwenzangu na vile vile pia kule shambani yeye analima hapa mimi nalima hapa, yaani ni mpaka mmoja.
Sasa mbona unaanza kumwamaki kwamba sijui unaanza kuharibikiwa na nini? Yaani sasa na hivyo unavyovitaja mbona havihusiani?
Yaani kwa jinsi nilivyomuona tu, taswira yake jinsi nilivyoiona, nimeona hapa hakuna hatuko sawa.
Yaani yeye amefanya nini kibaya?
Huyu yani tuseme kuna tatizo.
Tatizo gani?
Yaani kwa upande wa huyu nyumbani mimi na dada yangu ambaye sasa hivi yani kwa tarehe 15 ya mwezi huu ndio huyo anatarajia kumchukua kukaa nao, kumuoa, ina maana amekuja kuoa moja kwa moja.
Ah, kuja kufunga ndoa. Ehe, uzuri wewe mwenyewe umeanza kusema.
Amekuja kufunga ndoa. Amekuja kufunga ndoa.
Ehe.
Ina maana tarehe 15 ya mwezi huu tunapitisha ndoa nyumbani. Huyu ndio shemeji yangu mimi ambaye no mjua.
Huyu
Huyu namjua ni kama mwanakijiji mwenzangu na kama nilivyokuelekeza kama ninavyorudia. Ina maana namjua kumfahamu kama ni mwanakijiji mwenzangu na vile vile pia namfahamu kwa sababu nalima naye mpaka mmoja.
sasa mbona unamwamaki unasema anakuharibikia?
ni kweli kwa nini ananiamaki?
Kwa maki kwa huyu. Yaani huyu anasema kwamba dada yangu ninakuelekeza ambaye anatarajia kuolewa anadai kwamba huyu hana mtoto ambaye amezaa naye.
Anayedai nani?
Huyu ndo anadai kwamba huyu kwa sister yangu mimi anadai kwamba ana mtoto.
Kwa ulivyomkuta tu hapo ndo kaisa anaongea mambo haya.
Nilivyomkuta na jinsi sura yake jinsi ilivyokuwepo nikajua tu kwamba hapa pana tatizo.
Kaka, shida nini? Mbona huyu jamaa mfika ameanza kukumind hivi?
Hawa wanataka hawa ni watu ambao wabaya sana. Mimi naweza kusema watu wabaya sana. Hawa ndio wananisababisha mimi nisipate haki yangu. Sema ukweli. Hata ukisema ukweli mimi mtoto wangu nikimpata haitasababisha kwamba hao waachane.
Umesikia kaka, nikuelekeze kitu kimoja. Labda ukweli anoniambia kwamba nimuelekeze huyu, kwamba niongee mimi ukweli mbele yako wewe. Yaani ukweli ambaye natarajia kwamba huyu sikatai. Kipindi cha mwanzo, kipindi yani dadangu yupo huko kijijini. Anasoma shule ya msingi, tokea shule ya msingi mpaka sekondari ameenda. Walikuwa wana kawaida wa kutembea pamoja. Ila yani kwamba kutembea pamoja ina maana kwamba walikuwa ni wapenzi.
Yaani kawaida ya kutembea kwa pamoja kwa maana ipi?
Ila sio kusema labda kwamba akamtolea hela barua, kusema labda kwamba ameshibisha mimba kufanya hivi, lakini kutokana na mazingira yake jinsi alivyokuwepo, alivyoona tu yule sister amepata kazi, sasa hivi anafanya kazi na amempata mtu huko.
Wapenzi.
Kwa hiyo anadai kwamba yule mtoto, maana sasa hivi anajua kwamba ana mtoto mmoja. Anasema kwamba huyo mtoto alipotoka huko kwamba ana ujauzito wake. Kumbe mimba sio.
Wewe hilo jambo jamaa alikwambia kabla ya leo? Maana hilo jambo kabla ya wewe jamaa alishakwambiaga kwamba dada yako ana mtoto wangu.
Huyu kunielekeza, yani kikubwa zaidi, kwanza ilitakiwa asifike hapa kwanza. Au mimi asinipigie simu nije hapa.
Kwa ajili
Huyu kwa sababu ukiangalia mara ya mwisho leo asubuhi, huyu alikuwa ananichumia matembele mteja, mimi nikawa namchumia mteja huko Nyanja.
gani?
Ina maana huyu ilibidi atoke aje kunielekeza mimi. Bwana wewe, unajua mimi mpaka sasa hivi kuna hivi na hivi na hivi mpaka hapa kuna kitu nimekisikia kuhusu dada yako. Lakini katika huyo dada yako huyo nimesikia kwamba anataka kufunga ndoa. Alafu vile vile pia yule mtoto ambaye alikuwa naye sasa hivi, ambaye na mwanaume anoka na sasa hivi, yule mtoto ni wa kwangu mimi.
Yaani angejua jinsi gani ya tungekaa kule tukaanza jinsi gani ya kulisolve.
Sasa wewe una uhakika gani kama yeye amekuja kusema hayo hapa?
Ametoka moja kwa moja kuja huko. Kwa jinsi nilivyomuona amechukia, kwa sababu ni mada ambaye anaongea, kwa sababu mpaka mabi kubwa zangu mimi maza na faza ameshakuja sio mara moja kuja kudai kwamba yeye
Ashawaambia. Kumbe ushawahi kwenda kwao huyo?
Ni kweli nimeenda kwao kwa sababu mimi
Na wewe haya mambo ashawahi kuambia pia
Mimi alishawahi kunielekeza, ila kutokana na anasema kwamba dada yako ana mtoto, na mimi nikamuelekezaje?
kwamba dada yako ana mtoto wangu.
Ndio sister yule kule ana mtoto, na mimi mtoto ninayomjua ni wa shemeji yangu ambaye anokaa naye kule.
Sasa kaka, ulivyofika hapa ungetulia kwanza, ungesikiliza nini kinaendelea.
Ni
Vipi kama tungekuwa hatuongei topic hizo afu ndo umeamwaga kama hivyo?
nani nilivyokuja hapa kwanza aliponipigia simu bwana shemeji amesema njoo Chinga Msomi. Kwa sababu unapajua Chinga Msomi ni sehemu ambaye ya watu wa kupumzika, sehemu ya starehe. Ina maana nilivyokuja hapa ameniambia niingie humu ndani. Alivyokuja hapa, nilivyoangalia hii picha tu, nilivyomkuta huyu binadamu amekaa hapa mbele.
Eti binadamu.
Nikajua hapa hakuna hoja nyingine tena zaidi ya hiyo hiyo.
Kwa nini unamuita binadamu?
Kwa sababu anasumbua sana. Na yule sio sister, sio kusema labda akakaa na huyu sasa hivi akawa na hazi ya kuishi na huyu.
Huyu maisha yake ni yapoje kwani?
Maisha yake sasa, sister sasa hivi ni mfanyakazi. Siku zote tunasema wafanyakazi kwa wafanyakazi, mkulima kwa mkulima.
Ana huyu shemeji yako pia mfanyakazi.
Huyu bwana shemeji sio mfanyakazi, huyu ni mfanyabiashara mkubwa.
Mfanyakazi. Mfanya biashara.
Ina maana kwamba ambaye anaojiweza.
Huyu
Ana halali ya kukaa na dadangu. Huyu ni mkulima, dadangu atampeleka wapi? Wewe dadangu mimi unataka kumpeleka wapi wewe? Kwa hiyo uliokuwa naye. Asubuhi amechumia mteja pale matembele.
ngoja nicheke kwanza. Ngoja nicheke. Sio kwamba kucheka na fly. Sio kwamba na nini. Huyu jamaa sio.
Anadharau eh?
Huyu sio, kwa sababu tunapokuwa tukiwa bondeni ananipa imani.
Anakupaga imani?
Kweli mtoto wa kwako.
Huko mkiwa huko bustani huko.
Kwa sababu anaona kuna shemeji yake.
Ushawahi kumpa imani?
Yaani kumpa imani sio kwamba nini, nilikuwa nampa imani kwa sababu na mimi nikitaka nidoe hela ya farmers ebo.
Sema mbele ya shemeji yako hapa.
Yaani nikiona siku nimeshiwa dawa, sina dawa hela dawa, ndo namuita nikiona sina sigara, bwana shemeji njoo kwanza tukae tunaongea hivi na hivi, na yeye mwenyewe nampa papo, na yeye mwenyewe kwamba kichwa kwa mimi nilikuwa natia ulofa juu kwamba kuna mbele kuna kitu gani kinatokea.
Na wewe na hela, kwa hela anatoaga yeye mwenyewe.
Alikuwa anatoa nikishamuelekeza tu kwamba hoja hiyo kusema labda bwana shemeji yule mtoto yule ni damu yako kabisa. Yaani nampa imani lakini yule mtoto sio kwake.
Kwa hiyo unakiri kabisa mbele ya shemeji yako kwamba kweli unaongeaga maneno.
Ndio nilikuwa naongea hivyo kutokana na mazingira.
Blaza, sikia kwanza. Washemeji, mimi nataka uniambie ukweli kwa sababu naona kama maelezo yako yananichanganya, kwa sababu sasa hivi unafanya hadi kichwa changu kinataka kipasuke hapa sasa hivi. Kwa sababu umeingia ni kila nikisoma mchezo huu na maelezo yako naona kama yananichanganya changanya. Mimi naomba uniambie ukweli kuhusu hilo.
Bwana shemeji, mimi nakuelekeza ukweli. Na mimi sitaki wewe uachane na dadangu.
Shida sio kuachana, nataka uongee ukweli kwa sababu usifanye kitu kwa ajili ya maslahi.
Umeelewa?
Umeelewa? Kwa sababu kama hivyo unasema huyu ulikuwa unaenda kule unamuongelea maneno ili mradi akupatie pesa ya kwenda kununua sijui dawa sijui nini. Kwa hiyo
Hiyo Pharmazeb ni dawa.
Ni dawa ya kupulizia nyanya.
hata kwangu inawezekana unaongea vitu unilizishe mimi ili mradi niendelee kuwa na dada yako. Kwa hiyo mimi nachotaka uniambie nini? Uniambie ukweli, useme ukweli hapa hapa kwamba hili swala limekaje kaje.
Na kwa sababu mimi naomba niongezee hapo kwa shemeji yako. Huyu amejithibitishia kwamba wewe ndo mtu ambaye ukija hapo utathibitisha kwamba mtoto wake
Ni kweli kabisa.
Kiukweli mwandishi wa habari, yule mtoto huyu amuhusu.
amuhusu. Ngoja kwanza mpe nafasi aongee.
Sio wa kwake. Ninavyosema hivyo sio kwake, na maana kwamba huyu na ninachosema kwamba huyu sio kwake kwa sababu ukiangalia tokea alipotoka walivyoachana huyu na sister kutoka hapa kwenda Songea kwenye kazi. Na mpaka sasa hivi mtoto jinsi alivyofikia. Na lali yule mtoto ni bwana shemeji huyu. Ila nilikuwa naongea nao tu kutaka kumpa imani huyu kwamba kama ninavyokuelekeza labda niongee tu uhalisia. Na bwana shemeji usinifikirie vibaya. Kwa sababu nilikuwa nimezikika. Sina hela Farmers Ebo, sina hela nani ya sigara, namuelekeza. Bwana shemeji njoo tukae pembeni hapa tunakaa, nikimuelekeza nikishaongea nao mwenyewe ana fly fly hapa, basi kama alikuwa na chochote kitu anatoka tu mfukoni. Maisha ndio yalikuwa tunaenda hivyo. Lakini sasa huyu leo nilivyoona mimi kwamba kuingia kwa humu ndani nilivyoona tu kwamba picha hii hapa, nikajua hapa pana tatizo. Na huyu sio kwamba anataka, ngoja ngoja sijamaliza.
Afa mwambie ngoja. Mwambie asiniite picha.
Mimi
Tunaongea kweli.
Anakuita picha.
Mwambie asiniite picha. Wewe usiniite picha mimi.
ngoja
Wewe unakaa na mimi bondeni. Mimi ndo nakusaidia wewe.
ndio sikatai.
Lakini ukae ujue haya maisha niliyokuwa nayo mimi, kesho mimi sitakuja kuwa hivi.
Na wewe lengo umekuja lengo la hapa leo kutaka kuharibu kwa sababu ndoa umesikia tunataka kufunga tarehe 15, au umekuja kwa niaba ya kusema labda umekuja kuvuruga hii ndoa au umekuja kwa ajili ya kutaka
Sio kuharibu. Mimi
Kwa hiyo wewe unahisi huyu amekuja tu kwa ajili ya kuharibu ndoa eh?
mheshimiwa, ngoja kwanza. Mara ngapi mimi nimekuja kwenu?
Ndio, sio mara ngapi umekuja kwetu. Ndio umekuja zaidi ya mara tatu au mara mbili kama sikosei.
Na mara ngapi mlikuwa mnashindwa kunipa uhuru wa kuongea ni zaidi ya kunipiga?
Ni bora ungeacha tendo la ndoa likapita afu baada ya hapo ungekuja.
Wow, kwa hiyo ni kweli wewe unaamini kwamba huyu amekuja tu kwa lengo la kuharibu ndoa?
Huyu amekuja kwa niaba ya kuharibu ndoa.
Na kweli akija kwenu mmewahi kumpiga kwenu?
Kwa nyumbani alipokaja nyumbani kumpiga hatujampiga. Ila nasikia alipokapigwa sio nyumbani.
Ilikuwa Songea aliko kaenda. Maana yake alitoka hapa kumfuata sister Songea.
Kwa hiyo maana yake bado anamtaka dada yako, hawezi bila dada yako.
Huyu kwa nilichoona mimi anamhitaji sister. Sasa sister sasa hivi ashapata bwana wake.
Kwa hiyo anatumia kisingizio cha mtoto ili ampate.
Anasingizia kisingizio, anataka asingizia kisingizio cha mtoto.
Halo.
Walikupiga kwa kukupiga.
Ngoja kwanza, unajua hawa watu wana matatizo sana. Mimi ameshasema kwamba dada yake na mimi sasa hivi azi tofauti, na ni kweli. Azi ya dada yake na mimi hawezi kutoka sehemu yenye maisha mazuri, yenye isiyokuwa na vumbi aje kwangu mimi kwenye vumbi. Hilo nalikubali. Na mimi lengo langu sitaki mahusiano na mimi yaendelee. Nachotaka mtoto wangu. Mimi sitaki mahusiano yaendelee, narudia tena. Mimi nachotaka damu yangu, mtoto wangu.
Ni mbona uongei chochote bwana shemeji? Ni kweli mtoto wake mpeni.
Nimesema yule mtoto sio wa kwake. Na kikubwa zaidi wa kuthibitisha sister si yupo. Sister
Sasa wewe kwa nini ulikuwa ukienda shambani unamwanza kumuita yule bwana shemeji, unaanza kumwambia yule mtoto sijui ni damu yako, mara unaanza kumwambia nini? Uone kama ulikuwa unamchochea huyu.
Nilikuwa namuita
kwa sababu huyu hata kupata uhakika wa kusema wewe huyu amemuita kwa ajili aje kuthibitisha. Amekuita wewe uje hapa kuthibitisha mbele ya shemeji yako kwamba mtoto ni wake, kwa sababu ulikuwa unamwambia na umekiri kweli, maana huyu pia ataona kweli wewe ulikuwa unasema.
Hapa nilikuwa namuita bwana shemeji kwa sababu nimeanza kuongea tokea mwanzo kwamba huyu kipindi sister anasoma na huyu yupo hapa kijijini ulayani. Ina maana walikuwa na michezo ile ya kuchezeana chezeana. Ina maana kwamba mimi kuchezeana kwamba yule alikuwa anataka kufanyaje kumchukua. Tokea ameanza kusoma shule ya msingi mpaka ameenda sekondari. Kiukweli baada ya kumaliza sekondari sister akawa amehamia kwa huyu, na wazazi wetu sisi waligoma. Uongo kweli?
Ni hivyo hivyo. Unaona nilivyokuelekeza?
Wazazi wetu sisi waligoma.
Huyu ndo alimhamishia kwao.
Mpaka bi mkubwa akitaka atoe lazi. Kwa ajili ya mtoto, kwa ajili ya huyu, lakini ndo ambaye akitaka kusababisha ampoteze. Sasa leo hii sister leo hii sister amepata kazi. Maana yake baada ya kukaa kwa huyu kweli, baada ya kurudi majibu sister ikaonekana amefaulu. Baada ya kufaulu inatakiwa akajiendeleza na masomo. Akasema hapa mimi nataka nipite njia ya shortcut bwana, niende fanye nipite nursing nikisoma miaka miwili. Kama nitaajiriwa nikishana niendelee kufanya kazi.
Nursing ni miaka miwili au mitatu? Miaka mitatu nadhani.
Miaka mitatu? Hata mimi naelewa wapi, ndio hivyo ilivyokuwa.
Wewe hujasoma manake.
Kusoma nimesoma mwisho darasa 7.
Sasa nimuulize hapo hapo ajibu kweli.
Nani alimsomesha dada yako mpaka kufikia hiyo diploma ya nursing?
Ambaye alimsomesha, alikamsomesha dada.
Ni huyu au huyu?
Walihusika wazazi nyumbani. Ina maana baada ya sister
wazazi wako ndio wewe mbona umeniambia wewe ndio umemsomesha binti?
Mimi waliniachia. Wewe umesema kwamba uliniachia mimi.
Nisikilize narudia. Sister baada ya kumaliza shule sekondari akahamia kwako. Ina maana baada ya kuhamia kwako wazazi wangu mimi kweli au wazazi wetu mimi na sister waligoma sana kwa niaba ya kuhamia nani sister kwako wewe. Baada ya hapo majibu aliporudi akamwendea watu, akawaendea kwa utaratibu, akamwambia wewe kuna hivi na hivi na hivi majibu, naomba ukajiendeleza kusoma. Ndio akatoka kwako sasa hivi kwenda shuleni. Baada ya kwenda shuleni ndio baada ya
ametokea wapi?
Wamekuja kumchukulia kwako wewe.
Wazazi wako ndio walienda kumchukua.
Wazazi ndio Ndio.
ili wakamsomeshe. Kwa hiyo huyu anaposema amesomesha ni uongo
bana. Kama alikuwa anamsomesha siwezi kuelewa katika mawasiliano yao kama alikuwa anasomesha. Lakini sisi nyumbani hatujui kwamba kama alikuwa anasomesha. Tumeuza sisi uwanja kule. Kwa marehemu babu wetu. Familia baba na ndugu zake wamegombana nao kwa ajili ya uwanja huu, kwa ajili ya kwenda kumsomesha huyu mtoto.
Aliuza uwanja.
Ameuza uwanja. Ila mimi nilikuwa sijui kama kweli ulikuwa unamsomesha wewe.
Uongo bwana, au mimi wananinyongea brother. Hao wananinyongea mimi nimesomesha.
Sasa brother, mbona unataka kulia kwa nini? Lengo ni kutafuta ukweli jamani. Nimekuja kusini, lengo ni kutafuta ukweli wa matatizo kama haya. Sasa unalia nini brother?
Nisikilize
Nataka niongee kitu.
Huyo ndio muulize shemeji yako ambaye alikuwa anamuita huyu shemeji yake pia.
Nikuelekeze uhalisia.
Tulia, tulia kwanza, tulia. Mimi nataka niongee kitu kimoja. Umeelewa? Huku nimefika kwa ajili ya kitu hiki kimoja ambacho nimejia huku. Sasa ninapokuja huku tena nakuja kupewa vitu ni tofauti kabisa. Kwa hiyo hata ina maana hapo hata tulia, tulia, tulia.
ndio nilosema mvurugo, Wewe unakuja kugombanisha.
Anagombanisha.
Hapa patakuwa na ugomvi.
Mimi hapa nataka haki yangu. Na siku zote kwenye haki ndio yanatokea haya. Nimelia sana. Mimi nimelia sana.
Una uhakika?
Mimi nimelia sana.
Nimpigie simu sister.
Mpigie.
Nimpigie simu sister.
Apigiwe simu.
Kaka, kwa hiyo naamini huyu lengo lake tu ni kuharibu.
Huyu lengo lake ni kuharibu.
Haya. Kwa hiyo naamini mtoto sio wa kwake hata tukimuita dada yako.
Kwake ndio maana nasema tumpigie.
Kwa nini sasa ulikuwa unamuita bwana shemeji na unachukua hela ya sigara sijui na nini?
Na alafu isitoshe.
Narudia tena mwandishi, unataka unisikilize. Nilikuwa namuita bwana shemeji kwa sababu wanasemaga wenyewe ushemeji haufi. Alikuwa anaishi nao kipindi anasoma shule ya msingi.
Kwa nini ulikuwa unamwambia ile damu yako, ile damu yako? Kwa nini?
Kwa kutaka kuelimisha vitu ambavyo nilikuwa na shida navyo.
Kuelimisha?
Lakini nilijua kwamba vitu hivi vinavyofanyika.
Kuelimisha ni una maana gani kuelimisha?
Yaani kuelimisha na maana kwamba kwa kuomba kitu kile kwa huyu mwenyewe, yani namforce kwamba yule kitu kile cha kwako wewe. Lakini kwamba huyu anapotaka kulizia huyu, najua kuna kitu chochote kitu mimi.
Kwa hiyo ni kweli kaka, kwa kikuna hivyo naona toa hela.
Yaani hawa hela, familia yao hela. Wanapenda hela sana.
Na hiyo ya kusema ulienda kwao ukapigwa, na lengo lilikuwa tu kutia huruma. Na huyo alikuwepo.
Huyu hakuwepo, lakini walinipiga, walinichangia dada zake, kuna wajomba zake, mimi nikapigwa pale nikaburuzwa.
Ulisikia hiyo taarifa?
Huyu ana kawaida moja kipindi hiko, maana akiwa akitoka huko akileo leo, maana anajifanya kwamba mwenyewe kufuta stress kichwani. Anakunywa pombe anapotoka huko.
Kaka anakunywa pombe.
Anapita kusema komeo. Siku ya kwanza.
Ngoja kwanza. Bwana sikucheki, sikia. Sikucheki kama ni nakucheka, hapana.
Mimi naongea serious ninachomuelekeza.
Anamfungia komeo maana yake nini?
Yaani Yaani kinachofanyika, huyu alikuwa hana tabia ya kunywa.
Sijaelewa. Anamfungia komeo kwenye nyumba au?
Sio komeo kwenye nyumba. Kinachofanyika yani kwamba nasema anafanyia komeo. Ina maana anafanyia komeo na maana kwamba huyu anakotokea anapita kunywa pombe. Akipita kunywa pombe anapita pale nyumbani uwanjani pale. Anapita kuongea lugha chafu. Basi yule mtoto wa kwangu, mara kwa sababu mimi maskini nimeona maskini amevua shati hapo yuko tumbo wazi. Anapita anaenda kwake safari kwenda kulala. Sasa hoja hiyo ilikuja kutoka.
Kwa hiyo hiyo ndo komeo inaitwa.
Hiyo ndio inaitwa komeo wenyewe. Kwa sisi kwetu kusini huko Mwela sisi. Tunaita hiyo ndio komeo. Yaani
Kwa maana yake anapita kuongea lugha chafu nini, yani anatoa lugha chafu.
Anapita kutoa lugha chafu. Yule mwanangu huyo si maskini.
Anapita uwanjani kwenu kabisa.
Anapita, yani inafanyika. Akitoka safari zake labda kama atauza nyanya, kuna joto kwamba leo ameuza mboga mboga. Kama sio mboga au nyanya ameuza.
Maana yake akiuza mboga ndio anaenda kulewa.
Anaenda kulewa. Akishatoka huko lazima apite nyumbani. Ina maana sasa kwa kitendo kilichofanyika kule sasa amesikia kwamba
Kaka ndo maisha yako hayo.
Huyu bwana mimi ameamua kunichafua. Alafu ananichafua kwenye uandishi wa habari. Sisi point ya habari ya kulewa uitoe. Sisi tunachotaka mimi mtoto wangu.
Chanzo cha kumenywa, ameniuliza chanzo cha kumenywa kilikopo nini? Nikamwambia chanzo cha kumenywa.
Chanzo cha kumenywa mimi kumtaka mtoto wangu.
Amepita nyumbani akiwa amelewa, mtoto wake muuliza alikuja nyumbani hapo nyumbani alikuta nyumbani.
Kumenya ni nini kaka?
Kupigwa.
Kupigwa.
Nini?
Ashikomwa.
Ashikomwa ndo nini?
Kukomwa maana yake kupigwa. Maana yake kupigwa.
Hiyo ni lugha gani?
Hiyo Kimwela.
Mmemwangalia clip ba. Alafu
Nangari akili, nanjongari akili.
Mmemwangalia.
Sasa mbona mnaongea kilugha mimi siwaelewi? Hapo ndo nini sasa?
Uelewa ndio bila kuili. Mwendo bila kuili.
Bila kuili.
Blaza.
Leo ni ndio bila kuili.
Mwendo bila kuili.
Leo.
Kwa sababu
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.